90.
Kwanza Manula msimweke.
Kwa nini mzee wangu?
Hawezi, hawezi sasa hivi. Bora mungemweka golikipa yule wa Simba.
Nani gani? Ali Salim.
Mimi simjui Ali Salim na nini.
Aishi Manula hajaruhusu bao mzee wangu.
Kuruhusu nini?
Katika dakika 90 tuliweza kupata ushindi wa goli 1-0 na wanasema penalti haina mwenyewe.
Haikwenda pale goli bwana, ile penalty kadaka yeka kaa hivi tu basi magoli yanaingia.
Ikiwa na maana
Umeelewa hivi? Sasa wangemweka golikipa wa Simba angedaka yale. Umenielewa hivyo? Mimi siwajui.
Kwa upande wako pengine unafikiri kikwazo ilikuwa kwa golikipa, sio wachezaji.
Wachezaji wale wa Zanzibar wazuri tu. Umenielewa? Sasa nyinyi kikwazo chenu Tanzania, wachezaji wetu wafupi. Sasa sio nakula dagaa na mbilimbi. Watakuwa warefu.
Pengine pia inatakiwa liangaliwe swala la ya vyakula ambavyo wanavitumia.
Hiyo mambo hayo mimi sitaki. Nataka uwanja warebekeshe wawe safi na viti waweke kama kawaida, wasimuongope Mama Samia kwamba tunatengeneza. Unaelewa? Na maji yawepo.
Mzee wangu pengine wakati tunaelekea mwishoni, unaiona nafasi ya Tanzania kuendelea kufanya vizuri katika michezo inayofuata?
Hiyo mimi sina ndoto hiyo. Ndoto hiyo sina. Ndio maana ndoto ile iliyokuwa kule Simba nini kafungwa Yanga, watu wa Simba wakashangilia na nini, wote mlikuwa Azam.
Ukiwa na tafsiri hiyo mzee wangu, wewe ni Yanga. Wewe ni mwananchi.
Mimi si Yanga, mimi na mwenzi Karume. Na mwenzi Karume. Sina wanachama wala wakafu wala nuni, mimi sitaki.
Lakini
Sasa hivi mimi la ilaha illallah Muhammad rasul. Nimekuja toka asubuhi hapa. Yaani washinde ndugu zetu wa Tanzania, sawa hii. Toka asubuhi nimekuja. Umenee, sijakula mimi riziki langu mpaka nirudi kwa mke wangu. Lakini imizeni uwanja uwe mzuri, wanakuja wageni. Huu uwanja wa Mkapa. Sasa ukija Mkapa, akaenda mtu chooni hamna maji, akaenda kule anakunya mavi yako nje, si vizuri.
Mzee wangu natumai wamekusikia, lakini nataka tuzungumze kidogo. Umekuwa mfuatiliaji wa mpira wa miguu, nataka kufahamu kutoka kwako kwa namna ambavyo umeanza kuona msimu unavyoanza katika ligi, timu gani ambayo unaipa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa?
Mambo mimi nakueleza hivi. Mimi mpira siupendi, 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 siupendi.
Lakini umekuja uwanjani
Nimekuja uwanjani kwa ajili ya timu hii ya taifa basi.
ya taifa.
Siku zote siendagi hata mara moja.
Ila wewe habari za Simba na Yanga?
Nikikaa kitandani naona mpira wote pale na TV. Sawa? Hii ni mara yangu ya kwanza nikiona timu ya taifa nakuja. Na pale wakiomba hela naingia bure. Umenielewa?
Kuelewa mzee.
Ehe, ndio naomba mimi. Sasa
Pengine ni wachezaji gani sasa waitwe pengine kuboresha?
ndio nakwambia mimi, ungesema kwamba Darweshi gani, ningekwambia mimi napenda dini tu. Sipendi mipira. Nasemeni hapa mavi mtoe uwanja wa Taifa.
Nikushukuru sana mzee.
Sawa sawa sawa.